Jana kila mmoja alizungumza ya kwake akajimaliza. Majira ya saa 3 kamili usiku ndipo shughuli itakuwepo, ni Yanga dhidi ya Pamba Jiji kutoka jijini Mwanza, kila mtu akiwa amemaliza michezo yake mitatu, wakiwa wanamalizia raundi ya 4. Jana mnyama ameondoka na alama zake 3 kwa mbinde, lakini Young Africans anakuambia tunacheza mpira safi na magoli safi. Walimu walizungumza nini kikubwa kuelekea kwenye mchezo wa hii leo majira ya saa 3 usiku ambao tutakutangazia live? Tuko hapo kwa ajili ya kuchambua kwa kina mchezo huu kwa taarifa zote za mchezo zinazohusu Simba dhidi ya Pamba Jiji. Mimi ni Hassan Sadam, ninaye Florence Renatus, lakini kabla nikupe tu taarifa njema kutoka Tana. Isawa ni mabingwa kutengeneza poltebo bora na za kisasa, wanapatikana Mabibo Hostel hapa hapa jijini Dar es Salaam. Florence, kwema ndugu yangu?
Kwema, kwa vizuri.
Mzima?
Mungu mwema.
Naona kama hujachangamka hivi au huna raha asubuhi hii.
Sawa.
Naam, karibu kwenye uchambuzi wa mchezo wa Young Africans dhidi ya Pamba Jiji kutoka Mwanza. Pamba Jiji nao wakiwa wameanza kwa kusuasua, unaweza kusema msimu huu tayari wakiwa wameshacheza na vigogo wote nchini Tanzania, wakianza na Simba kule Mwanza ambako walifungwa magoli 2-1. Hii leo anacheza na Young Africans ambaye hana show mbovu, michezo mitatu magoli 11. Florence, kwa picha ya haraka ni mchezo wa aina gani kati ya Young Africans dhidi ya Pamba Jiji?
Bahati nzuri hawajawahi kutupa mechi ambayo ni rahisi. Pamba pamoja na Young Africans. Kumbuka hata msimu uliopita walikuwa na mechi nzuri sana. Despite ya yale ambayo huwa yanakuwa yanaongeleka nje ya uwanja, lakini actually ukiwatazama Pamba Jiji, hata kocha Young Africans kama umemsikiliza vizuri, amezungumza vizuri kwamba ni timu ambayo imeshakutana na majiant wote na leo ndo anakutana na giant mwingine. Na katika hao majiant wote hawajacheza mechi ndogo, wametoa mechi ngumu kweli kwa wapinzani wote. Kwa Azam ilikuwa ni paka goli la penalti ambalo alilipata Edinado ndio ikaamua matokeo. Kwa Simba Sports Club ilikuwa ni papatu papatu tuseme, pengine labda wangeendelea kuwa bora zaidi kiwanjani kipindi cha pili, tungeongeza dakika zingine, labda tungeona Pamba Jiji ambao wangeweza kulevel scoreboard, kwa sababu pia walikuwa wanafaidika na Simba kuwa na mchezaji mmoja ambaye alikutana kadi nyekundu kwa maana Ibrahim Jabbar. Kwa hiyo ukiangalia katika mechi zote mbili wamefungwa ndio, lakini wamecheza katika kile kiwango ambacho hata ukimsikiliza kocha wao anakuambia kwamba vijana wangu wamepambana. Of course wamecheza vizuri tu, inabaki ile quality ya mchezaji mmoja mmoja ndio ambayo inakuja ina tofautisha matokeo, na ndio ambayo imewafanya vigogo wawili kwa maana Simba pamoja na Azam FC kuondoka na alama tatu mbele yao. Lakini ukitazama mechi yao ya kwanza ambayo walicheza dhidi ya Dodoma Jiji, nadhani pengine haikuwa mechi nzuri sana kwa upande wao. Kwa ukitoka pale ukiangalia walivyocheza na Majanti unaona kuna utofauti mkubwa, lakini leo wanakutana na Young Africans, unadhani unaweza uka-expect tu kwamba kama alicheza na Azam vile akacheza na Simba vile, pengine wakiongeza zaidi ya kile walichokionyesha pale, labda ndo maneno ambayo kama kocha unaweza ukawaambia wachezaji wako. Tafsiri ambayo inakuja kichwani haraka haraka ni kwamba Young Africans leo pia anatarajia kukutana na mechi ambayo sio rahisi kwa upande wao, kwa maana kukutana na Pamba Jiji. Kwa hiyo utakuwa ni mchezo wa aina gani? Hapo ni kusubiri sasa game plan pia ya walimu kutazama namna gani ambavyo itakuwa, ila kwa picha ya nje tu kama ambavyo nimeweza kuelezea, nimesema ni moja ya mechi nzuri sana ya kwenda kutazama kiwanjani, kwa sababu Pamba sio wanyonge sana. Pamba pia wana uthubutu wa kusema hebu tumfate huyu mpinzani. Wana uthubutu wa kusema hebu tumkabie kuanzia juu. Wana uthubutu huo Pamba Jiji. Tuliona kwa Azam, niliona kwa Simba Sports Club, hata pia kwa leo Young Africans nao pia wanaingia na tahadhari zote kwamba wanaenda kukutana na timu ambayo ina uthubutu wa kutaka kuuchezea mpira kiwanjani.
Huo ulikuwa ni kwa picha tu ya mchezo, utakuwa ni mchezo wa aina gani? Florence, mmoja mwalimu ambalo alizungumzia siku ya jana, aliweza kuzisifu safu za pembeni za Pamba Jiji. Mwalimu Manqoba Ng'aite, mwalimu wa klabu ya Young Africans, aliweza kuwasifu kwamba amekuwa na idara nzuri hususan pembeni, alibaadhi ile ku analyze some key players ndani ya kikosi cha Pamba Jiji. Alimzungumzia Zabona Mayombe, mmoja ya mchezaji ambaye amekuwa na uzoefu wa muda mrefu ndani ya ligi kuu, lakini kuna ongezeko la Sareka Rabaka ambaye naye alimzungumzia kama tishio zaidi kiwanjani. Young Africans ambayo mpaka sasa tunavyozungumza imeruhusu magoli 2 lakini bado imefunga magoli mengi, inakutana na Pamba Jiji ambaye kwenye michezo miwili aliweza kufunga magoli lakini mchezo mmoja hajafunga, akiwa na amefunga goli moja lakini amefunga magoli 3. Kipicha ya haraka haraka katika idara hiyo na baadhi ya wachezaji wa Pamba Jiji mbele ya quality ya Young Africans, unaona wakijipapatua kupata chochote kitu?
Wanaweza kufanya hivyo. Unajua ukimsikiliza makocha hivi, yani sio kwamba makocha huwa hawaoni weakness za wapinzani wao. Huwa wanaziona vizuri kabisa. Changamoto namna gani ambavyo mnaweza mkazi exploit hizo weakness. Mnaweza mkaingia uwanjani pia mkaziona kwamba bado ziko vile vile kama ambavyo mliweza kuzistudy. Issue ni namna gani ambavyo mnaweza mkazi exploit hizo weakness, kwa sababu ukiachana na mbinu za walimu pia kuna ubora wa wachezaji ambao wanaenda kushindana kiwanjani. Unanielewa vizuri? Yaani ukiachana na ile mbinu mwalimu ameandaa nini, lakini kuna unakutana na players ambao daraja lao la ubora kidogo kiliweka na wachezaji wako linakuwa linatofautiana kidogo, si ndio? Lakini itakuwaje kama mbinu zenu zitaweza kugongana au kufika uwanjani na kukuta mbinu za Young Africans zimekuwa bora zaidi, sawa? Kwa hiyo ukiwaangalia Pamba Jiji wamekuwa na udhubutu wa kufunga magoli. Mechi ya kwanza walifunga, mechi ya pili walifunga, mechi ya tatu walifunga, japokuwa mechi mbili za mwisho wamepoteza, lakini waliweza kufanyaje?
Kufunga.
Kufunga magoli. Kwa hiyo inakupa tu picha kwamba sio timu ambayo itakuja kucheza na wewe alafu itashindwa yani itakuwa haina uthubutu wa kusema hebu tumfuate mpinzani wetu. Ndio maana ukimsikiliza kocha Young Africans anasema wana uthubutu wa kutumia transition, wana uthubutu pia wa kucheza mipira ambayo imefanyaje?
Imekufa, ndio.
Imekufa. Kwa hiyo lazima uwe makini kwenye matukio hayo mawili. Lakini lazima ujue pia kuna swali lingine ambalo watakuja nalo siku ya leo, kwa sababu wanajua mpinzani atakuwa ametusoma kwenye transition, atakuwa ametusoma kwenye set pieces. Kwa hiyo set pieces kwa maana ya mipira iliyokufa ambayo inakuwa karibu na lango la mpinzani. Kwa hiyo game plan pengine Young Africans itakuwa namna gani ya kuwazuia Pamba Jiji wasilete, yani wasilete incidents zozote ambazo zitakuwa karibu na lango la Young Africans ili wasifaidike na hizo set pieces zenyewe ambazo zimekuwa zikiwasaidia kupata matokeo.
La Young African.
Kwa hiyo hicho ni moja ya assignment nyingine ambayo Young Africans wanakuwa nayo mikononi mwao kuelekea mechi ya leo. Kwa hiyo pia magoli ambayo wameyafunga ndo kama ambavyo nimekuelezea, yanakuonyesha uthubutu wa timu kwamba hii timu pia ina uthubutu wa kumwataki mpinzani despite wanakuwa wanacheza na mpinzani wa namna gani.
Wa namna gani?
Kwa hiyo ndo uzuri wa mechi pia ambako hapo unakuja. Ungekuwa umetazama kwenye mechi za mbili za mwisho zilizocheza na Majiant kwamba ni timu ambayo ilikuwa inakaa nyuma tu, unge expect kusema hata leo pia wanaweza wakakaa nyuma.
Wakakaa nyuma, ndio.
Kwa hiyo issue ni magoli mangapi watafunga, inawezekana tukawa tunahesabu kwa vidole. Ila magoli mangapi watafungwa inawezekana tukaanza kuhesabu kwa kichwa kwamba hili inawezekana.
Kwa video.
Kwa nini? Kwa sababu opponent unayecheza naye kwenye mechi tu mbili za mwisho, mechi iliyopita alifunga magoli 3 nadhani. Mechi ya juzi tena amefunga magoli 4, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo unaona ni no magoli 8, yani kwenye mechi mbili za mwisho amefunga magoli 8, si ndio?
Nane, alafu nyuma magoli 3 ambayo inakuwa 11.
Kule nyuma magoli 3, maana kwa magoli 11. Kwa hiyo kitakwimu tu naiona Young Africans ina idadi nyingi sana ya magoli ya kufunga ukikompea na
Ya kufungwa, wakifunga magoli mawili tu.
ya Pamba Jiji. Kwa kuna imani tu ambayo inaongezeka kwako kwamba inawezekana leo yakawa mengi kwa Yanga, lakini Pamba pia ataweza kufunga magoli mangapi.
Magoli mangapi?
Kwa hiyo ni moja ya kitu kizuri cha kwenda kutazama. Unajua ikisha kuwa timu ambayo ina uthubutu wa kufunga, maana yake kuna mechi nzuri sana hapo ya kutazama, tofauti na ile timu ambayo itakuwa inachagua tu kukaa nyuma.
Tofauti na timu ambayo imechagua kukaa nyuma. Lakini taarifa mara ya mwisho baada ya mchezo wa Young Africans dhidi ya JKT, afisa habari wa klabu hiyo Ali Shabani Kamwe alizungumza kuwa baada ya mmewaona hao sasa Stephane Aziz Ki sambamba naye Clement Mzize watakuwepo. Lakini siku ya jana mwalimu aliweza kuweka wazi kuwa bado mpaka sasa Stephane Aziz Ki bado ana asilimia kwenye zile 10 bado hajakamilisha mpaka asilimia 10 zenyewe kwa ajili ya kumuona kiwanjani, akisema bado anahitaji muda kadhaa arejee. Lakini swala la Clement Mzize alisema baada ya mwezi mmoja, hadi sasa tuhesabu mwezi mmoja ndipo anaweza karejea, lakini tayari ameshaanza kufanya mazoezi na kikosi, kwa bado anaendelea kumtengeneza baada ya kutoka kwenye injury kali au injury kubwa, anahitaji muda ili wasije wakamharakisha kurejea kiwanjani yakamkuta yalomkuta mara kwanza, kwa sababu alipona baadaye akarudi uwanjani akapata jeraha eneo lingine, akabidi tena akafanyiwe operation. Lakini swala la Selemani Mwalimu siku ya jana amefanya kikosi cha Young Africans kwenye mazoezi ya mwisho na akiwa na staili mpya. Sasa ni swala la mwalimu kuamua nimtumie yeye, nimtumie Ibrahim au nimtumie Peter Shalulile Shashaman ambaye tayari ashaanza kujitambulisha nchini Tanzania. Florence, eneo la ushambuliaji la Young Africans sasa hususan washambuliaji wale wawili watatu ambao wanaweza kukaa eneo lile la juu, ukimwacha Peter Shalulile Shashaman, nini akifanya Ibrahim Tule ambaye hadi sasa bado vichwa vya magazeti ya nchini Tanzania havijaanza kumuimba.
Ni kufunga tu.
Kufunga ndio kitu ambacho anatakiwa kufanya.
Sambamba naye Suleiman Mwalimu.
Kufunga. Unajua kocha anaweza kukutengenezea mazingira wewe kupata mpira karibu na goli. Lakini swala la wewe kufunga hilo linabaki kwenye mikono ya kocha. Mikono yako wewe kama mchezaji. Hamna kocha ambaye atakufundisha ukifikisha hapa piga mpira kushoto, piga mpira kulia. Ila kocha tu atakuelekeza kwamba wenzako wakiwa wanakimbia kwenye half space au kwenye wide area, wewe jitahidi uwe katika eneo fulani. Afu masuala namna gani ya kufunga hilo linabaki kwa juu. Yaani ufungaji ni ufundi ambao kwangu mimi naamini huwa upo kwa mchezaji tu. Wala sio kocha ndo anaweza kumfundisha namna gani ambavyo napaswa kufunga. Kwa Sheikh Ibrahim Toure ambacho kinahitajika kutoka kwake kwa sasa hivi ni kufunga magoli. Na kwa opportunity ambazo anakuwa anazipata, ndio maana kocha akimuingiza Sheikh Ibrahim Toure anamuingiza Mohamed Hussein, kwa sababu target ya Mohamed Hussein anachezeshwa kama kiungo ambaye kazi yake ni kuhakikisha anapiga cross tu. Hiyo ndio target ya kumchezesha Mohamed Hussein. Kwa hiyo cross ambazo utakuwa unapigiwa, jitahidi uonyeshe some attempts zinazofanya watu waseme hata hivyo alijaribu sana, lakini haikuwa tu bahati kwa upande wake. Yaani umetafuniwa, sasa inabaki jukumu lako la wewe kumeza. Ndio hicho ambacho unaweza kuzungumza kwa Sheikh Ibrahim Toure. Na ndio maana mwalimu anaendelea kumpa opportunity ya yeye kuwa anacheza, si ndio? Jambo ambalo linaendelea kumpa, yani kwa sababu unajengaje confidence yake ni kumpa muda. Unajengaje pia confidence yake kumpa maelekezo ya nini ambacho anapaswa kufanya kiwanjani. That's all about. Kwa hiyo hata kwa Sheikh Ibrahim Toure kilichobaki kwa yeye ni kufunga tu, kwa sababu mazingira yote kama watu wa nje tu tunaona namna ambavyo kocha anamtengenezea mazingira yeye kufanyaje, kufunga.
Kufunga.
Kwa hata kwa Peter Shalulile ni top top striker. Makoba aje kumfundisha Peter kwamba mpira ukipigwa vile na Albert Kangwanda, wewe nenda ukaruke staili kama ile, kiasi kwamba hadi wanaonesha matangazo ashindwe kuona hiyo movie ni ufundi tu wa mchezaji, anticipation yake ndio inamfanya aweze kuscore. Kwa hiyo kama kufunga ndo kuna regain confidence yako, basi jitahidi uweze kufunga kiwanjani pindi utakapoweza kupata opportunity. That's all.
Lakini kuna kitu ambacho naendelea kukiona kwa upande wangu. Kwa nini Dumbe Ibrahim Doumbia striker wa huko ambaye yeye hajapewa muda, hajafunga, lakini stori zake zinakuwa kubwa tofauti na Ibrahim Sheikh Toure kidogo tu. Kwa nini? Kwa nini wakati wote wote wamepewa muda?
Sasa hapa tunawazungumzia Yanga.
Yaani kwa nini?
Yaani
Kwa nini huyu anazungumziwa kwa ukubwa na huyu anazungumziwa kwa ukubwa, ile hali wote unaweza kusema wote wamekuja kwa wakati mmoja, na wewe ukiangalia muda ambao wameupata ni kama unaendana, licha ya kuwa Ibrahim Doumbia akiwa na muda mwingi kiwanjani.
hamna muda waliopata hawezi kuendana. Hamna mechi ambayo Sheikh Ibrahim Toure ameanza hata moja.
Dakika alizopewa kucheza.
Jana hapana, yani huwezi ukakompea hivyo.
Lakini wengi wanasema Ibrahim hapewi mipira kwenye maeneo hasa, ndio maana labda kwa sababu ni pocha, hamna anaye wa kumtengenezea katika eneo.
Sheikh Ibrahim Toure, umenisikiliza vizuri kweli nilichokizungumza hapa?
Yes, hamna wa kumtengenezea. Nimekusikiliza kwamba ukimweka Mohamed Hussein hivyo kwa ajili yake. Sasa bado watu wanasema kwamba bado hapewi mipira katika eneo labda hao wengine. Achana sasa na cross.
Maana yake ni swali kama ndo hivyo basi hata kocha naye pia anaweza akawa ameona. Yaani hata kocha atakuwa ameona.
Hata kocha mwenyewe atakuwa ameona. Tulitazama eneo la kiungo la Young Africans ambalo kila siku hadi siku linaendelea kuimarika, lakini moja ya swala za kuuliza Fred Doval Ngoma. Hatumuona akipenetrate kwenye kikosi moja kwa moja, amemkuta Duke Abuya tayari amesimika, Max Nzengeli na Mudathiri. Fred Doval Ngoma ambaye watu wengi labda walikuwa na expectation nayo kubwa, lakini mechi ya mwisho aliingia dakika kadhaa.
Kwanza lazima ujue kwamba Fred Duval Ngoma hakupata pre-season kubwa na Young Africans. Na ni moja ya kitu ambacho watu nadhani hawajakinoti vizuri. Ya kupata pre-season nzuri na Young Africans. Yaani ingekuwa tu kocha analetewa tu mchezaji na kumuingiza, basi leo Stephane Aziz Ki alikuwa tayari ashacheza mechi. Si ndio hivyo? Lakini ulimsikiliza anakuambia hajapata pre-season. Kwa watu wakifuatilia Fred Duval Ngoma hakuwa na pre-season na Young Africans. Nadhani ilikuwa si ni wiki moja tu tayari watu wanaenda kucheza game, nadhani kwa kama wiki moja hivi. Tayari wanaenda kucheza kwenye ile tamasha la Mwananchi Day. Kwa hiyo alikuwa na nani muda mrefu kocha alikuwa na
Na Juka.
yule nani yule Casemiro, alikuwa na muda, alikuwa na Duke Abuya. Na wachezaji ambao alikuwa nao kwa muda mrefu. Na uwezo ukalazimisha tu mchezaji yani atoke alipotoka, hana pre-season vizuri, umuingiza kwenye kikosi, what's going to happen ndio hiyo. Nakuta mchezaji anaingia uwanjani anapata majeraha. Tofauti na hivyo kuna namna ambavyo anacheza tofauti na wewe ambavyo wengine ulikuwa umewaandaa. Kwa ambaye alikuwa ameandaliwa zaidi mpaka sasa hivi tukizungumza ni Duke Abuya, kina Mudathir wa kina Casemiro ndio walikuwa wameandaliwa zaidi. Huyu ni tayari anaingia kidogo kidogo. At the end of the day tutafika tu sehemu tunaanza kusema leo asianze Duke Abuya, aanze Fred Duval Ngoma. Kwa hiyo tactical Yaani kuna vitu vingi sana vinakuwa nyuma mpaka mwalimu kuchagua kwanza mchezaji fulani na kumwacha mchezaji fulani. Tofauti na nyie kumpenda, naye pia anampenda zaidi, ndio maana aliruhusu aje kwenye kikosi chake. Kwa hiyo yeye ndo anajua yani kwa nini sijamwanzisha, ila sababu tu ya nje hivi unaipata haraka haraka ni kwa sababu mchezaji huyu pia alichelewa kujiunga na kikosi.
Na kikosi.
Alikuta tayari mwalimu tayari kashaanza kutengeneza watu wake kwenye eneo hilo, kwa hiyo taratibu taratibu mpaka itafika muda atamuingiza tu kwenye eneo hilo, na wala hana haraka kwa sababu ana mchezaji mwingine ambaye anafiti kwenye eneo hilo.
Anampa kile anachokitaka. Matokeo yako ya haraka haraka, unaungana na watazamaji wa Young Africans wanaompa kwamba nafasi kubwa Yanga.
Hiyo si obvious tu.
Nilikuwa naye Florence Renatus, mimi ni Hassan Saddam. Tulikuwa tukizitazama dakika zitakuwaje dakika 90 za mchezo huu wa Pamba Jiji dhidi ya Young Africans katika uwanja wa KMC Complex uliopo jijini Dar es Salaam. Tukukumbushe, tutakapotimu majira ya saa 3 kamili usiku, sisi Data Sports tutakuwa live kuletea matangazo ya mchezo huu. Tutaanza na uchambuzi wa mchezo huu baada ya vikosi vyote kuwa vimetoka, na baadaye tutakwenda kukutangazia mchezo huo live. Hii ni Data Sports. Mimi ni Hassan Saddam, bye bye.